Raila Amolo Odinga, gavana wetu mwenzi ambaye ametukaribisha hapa, Gavana Joho, magavana nyote na viongozi wa Pwani kwa pamoja. Pwani hoye!
Jirani wameanza kunigeza.
Pwani hoye! Kilifi hoye! Kilifi hoye! Mombasa je? Kwale, Tana River, Taita Taveta, Lamu. Baba, nilikuwa nataja hizi counties kwa sababu kuna azimio moja ambayo tumeongea tukiwa wabunge wa Pwani, tukiwa tunajaribu kuangalia ni jinsi gani. Tulikuwa hapa tukaja tukatoa maazimio yetu, na baadaye tukaona kule Nairobi tukawa tumetoa changizo zetu kwa ile mpango wa BBI. Lakini baba, yaliyofanyika kila Mkenya anajua. Kufikia saa hii tumeingiwa na hofu kuu sana kama wapwani, kwa sababu katiba iliyopo inasema kwamba huenda baadhi ya maeneo bunge tukapoteza kama wapwani, na mikakati ambayo ipo ili kuweza kuokoa hii hali, tumeona yule kiongozi wa kupinga na kejeli tayari ameanza kusema kwamba kusiwe na mikakati kama hiyo. Sisi tunataka tukwambie baba, tukiwa hapo Pwani, kwamba hatutaki tupoteze hata eneo bunge moja. Kwa wataka tushirikiane na Wakenya wenzetu kwamba kuwe na mikakati maalum itakayotusaidia kuhakikisha kwamba hakuna eneo bunge hata moja linapotea hapa Pwani. Nafikiri ukimuuliza Mheshimiwa Dado atakueleza vizuri ile athari ambayo atapata kule Tana River. Ukiuliza kule Lamu kutakuwa na athari kubwa sana ambayo tutapata, na hata Taita Taveta na sehemu nyinginezo hapo Pwani. Kwa hivyo sisi tumekaa tumeangalia, tukasema kwamba kwa pamoja tutaacha tofauti zetu zote, tuhakikishe kwamba kama kuna mikakati ambayo itakuja ya kuhakikisha kwamba hakuna eneo bunge ambalo litapotea hapa Pwani, tutaifuatilia, iwe bungeni iwe nyanjani. Baba, tutakuwa nawe na naomba tusaidie. Juzi Rais Uhuru Muigai Kenyatta, ambaye ni rafiki yako mkubwa na ndugu yako, alitangaza kwamba ukame ni janga la kitaifa. Na mimi nikikumbuka baba, wakati ukiwa waziri mkuu, kasi yako ulikuwa na ofisa mmoja anaitwa Beatrice Gambo, amekuwa hapa. Kulikuweko na mipango mikuu sana ya kuangalia masuala ya sehemu ambazo ni kame na sehemu ambazo zina upungufu. Ninakuomba baba, kuwe na mikakati saa hii kabla hata hujaingia kwa serikali, kwa sababu toka upate handshake tunaona mambo mazuri. Tunataka ongee na Mheshimiwa Uhuru ahakikishe kwamba mbali na kuletea chakula cha misaada, kuwe na mipango ya kudumu ile ulikuwa nayo wakati ule, aweze kuifuatilia ili tuone kwamba zile sehemu ambazo ni kame kuna mikakati ambayo itafanyika kuhakikisha kwamba hutapata shida tena. Itakuwa vizuri sana tukifanya mambo kama haya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi watu wa Pwani tumetegemea mashamba. Tunamshukuru rais wetu akishirikiana na wewe, kumekuwepo na alama ya kwamba kidogo kuna afueni, maana baadhi ya watu wamepata vyeti na kuna alama ya kupata vyeti. Nataka ukirudi umwambie kwamba sisi wa Pwani tumesema aongeze zile jitihada za kuhakikisha kwamba wapwani wengi wanapata vyeti, kwa sababu tunahofia baba kwamba saa hii tuko salama kwa sababu uko pale na Uhuru yuko pale, lakini mtu mwingine akisongea hapa karibu, sisi tutakuwa hatuna usalama tena. Kwa hivyo wewe peke yake ndio unaweza kutuokoa katika ile janga. Pia tukipata vyeti baba, tutakuwa na uhakika wa tusaidiane tuone tutafanya vipi ili tuweze kuzalisha chakula ndani ya mashamba yetu, mbali na kuachiwa vile yako, kwa sababu saa hii aje ananyakua na sisi tunaondoka patupu. Nafikiri umemsikia Aliwario akiongea kule mfano wa Ganala Kulalo na yale ambayo alifanyika. Ni aibu baba, tukiwa tumesimama hapa tukiwa tunalia na waizi tunawajua. Tafadhali tunataka wale ambao walinyakua yale mashamba waweze kuyaregesha ili wenyewe tuchukue. Kama walifikiri hatuwezi kutumia, saa hii tuna uwezo wa kutumia yale mashamba. Kwa hivyo wale walinyakua mashamba hapa Pwani, hata kabla hujaingia baba, wajitokeze waweze kuregesha mashamba yetu ili tuweze kuyamiliki wenyewe. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya wa tano, ningependa kufahamisha kwamba hata kule kwetu Taita kumekuweko na mashaka mengi sana.
Ambao mashaka haya yametanda kila mahali. Tunataka tuhakikishe kwamba kila sehemu ambayo ina matatizo ya ardhi, huu ndio wakati. Huu ndio wakati baba, kwa sababu tu kila siku hatutaki tuwe jambo ambalo tunatumia kisiasa. Tusaidiane, tuhakikishe kwamba tunapata ardhi zetu pwani nzima. Kwa sababu nilipokuwa ninaongea, pengine ndugu zetu wa Taita wamefikiri tumewaacha. Tunawafahamu kule Lamu, hata Kwale tunafahamu kwamba shida ni hizo. Sisi baba, unaweza kuwa unasikia mengi, lakini sisi tunataka tukwambie kwamba sisi watu wa pwani, imani yetu, usalama wetu, fikra zetu ziko mikononi mwako.
Asante.
Ni wewe peke yake ambaye tunaweza kuwa na raha na kusema kwamba tuko salama tukiwa mikononi mwako. Hata wale vijana watundu ambao unawasikia wanaongea, lakini wakiulizwa baba ni nani, wanasema ni Raila Amolo Odinga. Sasa baba, una wasiwasi gani? Mimi nataka nikwambie kwamba sisi hapa tuko imara na tumeshikana na ndugu yetu Hassan Ali Joho akiwa ndiye patroni wetu. Sisi yale mazungumzo yatakuweko, hakikisha yuko pale. Nafikiri Omar Mwinyi ameongea vizuri kwamba mazungumzo ambayo yanaongewa kuanzia sasa kwenda mbele kama Azimio, tumesema kwamba ni lazima kuwe na mtu wa pwani, kwa sababu safari hii baba, tunataka serikali ambayo inakuja ambayo ni yako turegee vile tulikuwa, kwa sababu zamani hapa pwani tulikuwa na mawaziri watano, lakini saa hii tuna kawaziri kamoja tu, kamoja tu. Tunataka tupate wale mawaziri wetu watano ambao tulikuwa nao, ili pia sisi tusikie tuko pale ndani. Kwa hivyo huu ndio wakati, na tumepiga msasa, tumeangalia kila pembe, tukasikiza kila wasemayo, lakini nafikiri ni leo peke yake ambao tuna raha kwa sababu tunaongea na wewe. Kwa hivyo baba, wewe ndio peke yake ambao tumekutegemea, na usituache.
Asante sana.
Hata kama unazuru kwengine, mapumziko yawe hapa pwani, na sisi tutakuwa tuko salama.
Haya.
Kwa hayo machache nakwambia karibu pwani, na sisi tuko salama tukiwa mikoani mwako.
Haya, tuko na mjumbe wetu wa mwisho,